Ni saa 2:30 Afrika Mashariki, wakati ni saa 1:30 Afrika ya Kati. Yaani matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Radio France International, tukitangaza kutoka jijini Nairobi nchini Kenya.
Benson Wakoli.
Bajeti hii ni pamoja na waasi wa Codeco wa raia 7 na wanajeshi 13 mkoani Ituri, mashariki mwa DRC. Wanajeshi 8 wa Burkina Faso wauawa karibu na mpaka wa Niger. Wataalamu wa afya wa Marekani waonya kuhusu kurejea kwa kasi kwa maambukizi ya virusi vya korona. Nikukaribisha sana katika awamu ya pili ya matangazo haya ya Radio France International. Raia 7 wameuawa na wanajeshi 13 kujeruhiwa katika mkoa wa Ituri, kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, katika mashambulizi ya hivi punde ambayo pia yamesababisha kuwepo kwa idadi kubwa ya wakimbizi. Wanajeshi waliojeruhiwa wameokolewa na kuondolewa katika eneo hilo na ndege ya MONUSCO. Mengi zaidi na mwandishi wetu Erikson Luhembwe.
Wakihofia usalama wao, raia wengi wametoroka kijiji cha Roho. Kiongozi wa kiraia wilayani Djugu asema hakuna kilichobadilika kiusalama licha ya kiongozi wa waasi wa Codeco Olivier Ngabu kujisalimisha kwa jeshi la Kongo mapema mwezi huu. Zaidi ya wanavijiji 45 wameuawa tangu alipojisalimisha, amesema Charite Banza.
Hakuna mambo hata yenye kubadilika hata moja. Depuis que muongozi wa Codeco anafanya declaration na radio mpaka leo mauaji kunaendelea na iko mingi sana. Mara siku nalia kila siku, hakuna usalama, mtu hawezi kutembea ndani ya barabara, iko crime hivi sekitena jaa katika ndani ya mgini.
Jeshi laeleza kwamba kuna vikundi vinginevyo bali na kundi la Codeco. Jules Ngongo, msemaji wake.
Il y a un groupe
Kuna kundi kubwa hakujisalimisha mwenyewe tu, ila katika maeneo ya Walendu Pitsi, Tati, Chati hata Wati kuna vikundi vikundi vinavyotenda sawa na wapiganaji kwa kuua wananchi. Ndiyo maana Jenerali Yave alichukua msimamo wa kushambulia kila walipowezeka kambi. Ndicho tunachofanya.
C'est ce que nous sommes en train de faire.
Huu ni mfululizo wa mashambulizi ya waasi mkoani Ituri na Kivu Kaskazini, huku taifa la DRC likikabiliana na COVID-19. Erikson Luhembwe, Beni, RFI Kiswahili.
Tukisalia DRC, rais wa jamhuri hiyo Felix Tshisekedi amemteua kaimu mkurugenzi wa afisi yake kujaza nafasi ya Vital Kamerhe ambaye anakabiliwa na kesi ya ufisadi. Ni hatua inayojiri siku moja tu baada ya kesi dhidi ya Kamerhe kuanza kusikizwa. Baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Burundi limelaani machafuko ambayo yanaendelea kugubika kampeni za uchaguzi kuelekea siku ya upigaji kura wiki ijayo. Maaskofu hao wamehusisha matamshi ya chuki na uchochezi kama chanzo cha machafuko hayo, hasa kati ya wafuasi wa chama tawala cha CNDD-FDD na kile cha upinzani cha CNL, na kutaka wanaowania kuwajibika. Wagombea 7 wanawania urais, lakini ushindani mkubwa ni kati ya Evariste Ndayishimiye kutoka chama tawala cha CNDD-FDD na Agathon Rwasa wa CNL. Viongozi wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekubaliana kushirikiana katika mapambano dhidi ya virusi vya korona na kubadilisha taarifa muhimu. Siku za hivi karibuni kumekuwa na wasiwasi kuwa ongezeko la maambukizi ya korona sasa linatokea katika mipaka, na wanaopatikana na maambukizi hayo kwa wingi ni madereva wa maroli. Uhuru Kenyatta ni rais wa Kenya.
At the end of the day, unless we work together, we are not going to be able to solve this problem because our borders are porous, our people are one, and therefore we must have a common position if we are to actually defeat this virus.
Mwisho wa siku, tusipofanya kazi pamoja, haitakuwa rahisi kutatua changamoto hii, kwa sababu mipaka yetu iko wazi, watu wetu ni wamoja, na hivyo lazima tuwe na msimamo mmoja iwapo tunataka kushinda virusi hivi.
Kumekuwa na madai kuwa Tanzania na Burundi hazitoi ushirikiano wa kutosha ndani ya jumuiya hiyo katika vita dhidi ya maambukizi hayo, madai ambayo nchi hizo zimeendelea kukanusha. Nchini Rwanda, serikali inatarajiwa kuanza kutumia robot kuwatibu wagonjwa wa COVID-19 ikiwa ni mbinu ya kujaribu kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Nchini Kenya, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona imefikia watu 715 baada ya watu wengine 15 kuambukizwa kwa muda wa saa 24 zilizopita. Mbali na ongezeko hilo, wizara ya afya inasema idadi ya watu wanaopona pia imeongezeka na sasa imefikia watu 59. Rashid Aman ni katibu katika wizara ya afya nchini humo.
If you recall yesterday, I said that at the border points, we are also testing those Tanzanians who want to cross over, but we are testing them while they are still on their soil and then sharing with them the results of the test.
Kama mnakumbuka, jana nilisema kuwa katika maeneo ya mpakani tunawapima Watanzania ambao wanataka kuingia nchini, lakini tunawapima wakiwa katika ardhi ya nchi yao na kuwapa majibu pale wanapobainika kuwa wana maambukizi, kwa sababu pia walitembea maeneo ya Tanzania, wanapaswa kurudi kwa ajili ya kujitenga, lakini pia kwa ufuatiliaji kama ambavyo mamlaka za Tanzania zinataka.
So when they turn out positive, these Tanzanians, because they have trekked through the Tanzanian soil, need to be able to go back for isolation, but also for the contact tracing that the Tanzanian authorities need to do.
Ukosefu wa sukari nchini Tanzania umepelekea hasara kubwa kwa wafanyabiashara, huku watumizi wakihangaika baada ya serikali kuanza kudhibiti bei ya sukari. Maduka machache yanayouza bidhaa hiyo muhimu yameongeza bei maradufu, hivyo kuwa mzigo kwa wanunuzi, huku serikali ikihusisha ukosefu wa sukari na janga la virusi vya korona.
Msikilizaji, nchi ya Burundi imewataka waangalizi wote watakaoingia nchini kukaa karantini kwa siku 14, hatua ambayo imeibua maswali wakati zimebaki siku 7 kabla uchaguzi. Je, una maoni gani? Tutumie ujumbe wako wa sauti kwenda namba yetu ya WhatsApp ukianza na alama ya kujumlisha 254 110 000 420.
Maafisa wa jeshi nchini Burkina Faso wamethibitisha kuuawa kwa askari wanane wa nchi hiyo mwanzoni mwa juma hili katika shambulio lililotekelezwa na wapiganaji wa jihad eneo la kaskazini mwa Burkina Faso karibu na mpaka wa Niger. Mengi zaidi na mwandishi wetu Ruben Lukumbuka.
Vyanzo vya usalama vimeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP Jumanne ya wiki hii kuwa awali askari wasiopungua 4 waliuawa Jumatatu, huku wengine 4 hawajulikani waliko tangu kufanyika kwa shambulio hilo lililotekelezwa na wanajihadi huko Kankan Fogol, mji ulioko kaskazini mwa Burkina Faso karibu na mpaka wa Niger. Chanzo kimoja cha usalama kimenukuliwa na vyombo vya habari kikisema kuwa miili ya askari waliokuwa wamekosekana ilipatikana baadaye na kufanya idadi ya vifo upande wa jeshi la Burkina Faso kufikia wanajeshi 8. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, Rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore amewataka raia wa nchi hiyo kutopoteza umakini wao kuhusu mapambano dhidi ya COVID-19. Akaongeza kuwa wapiganaji hao wa kigaidi wametumia dharura ya kiafya iliyowekwa hivi karibuni ili kudhorotesha usalama wa taifa hilo, jambo ambalo amesema halikubaliki.
Waziri Mkuu wa Lesotho anayekabiliwa na kesi ya mauaji ya mkewe Thomas Thabane atajiuzulu Jumatano juma lijalo, hatua inayotarajiwa kutoa pengo la uongozi nchini humo. Isabel dos Santos, binti wa rais wa zamani wa Angola Joseph Eduardo dos Santos, anataka kesi ya ufisadi dhidi yake inayomkabili kutupiliwa mbali, akisema mamlaka nchini humo zinatumia stakabadhi za uongo kumfungulia mashtaka.
Tumia fursa ya kipindi hiki cha kutotembea ili kuwafunza watoto namna ya kutambua taarifa za uzushi. Uliza masuala haya manne. Je, ni nani chanzo cha habari hii? Nani mlengwa? Nani mnufaika? Je, inatoka kwa chanzo cha kuaminika? Katika kipindi cha janga la COVID-19, uamini pekee vyanzo rasmi na vyombo vya habari vya kuaminika. Sambaza pekee habari zilizothibitishwa. Huu ni ujumbe wa UNESCO kwa ushirikiano na RFI.
Mwanasayansi na mtaalamu wa magonjwa nchini Marekani Anthony Fauci ameliambia bunge kuwa kuna hatari kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona kurejea tena kwa nguvu iwapo majimbo mbalimbali nchini humo yataanza kurejesha hali ya kawaida hivi karibuni.
States or cities or regions,
Iwapo majimbo na miji yatakwenda katika hali yake ya kawaida na kutofuata masharti tuliyoweka, basi kuna hatari kubwa ya maambukizi kurejea tena.
their attempt, understandable, to get back to some form of normality, disregard to a greater lesser degree, there is a real risk you might not be able to control, which in fact, paradoxically would set you back, not only leading to some suffering and death avoided, but could even set you back on the road to trying to get economic recovery.
Itakuwa vigumu kudhibiti na hivyo kuturudisha nyuma na kusababisha vifo na mateso makubwa na hata kusababisha ugumu wa kuimarika kwa uchumi.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ametoa wito kwa serikali ya Afghanistan na kundi la Taliban kusitisha mapigano baada ya kushambuliwa kwa hospitali moja. Na mataifa ya Urusi na China yamekataa kushiriki mkutano wa njia ya video kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujadili hali ya usalama nchini Syria. Mataifa hayo yamekataa na kutaka taarifa zaidi kuhusu ajenda ya mkutano huo kabla ya kushiriki mkutano huo.
Saa 2 na dakika 44 majira ya Afrika ya Mashariki na dakika 40 samahani, wakati wa kupata yaliyochapishwa magazetini. Yuko Ruben Lukumbuka. Bwana Lukumbuka, hujambo?
Mi si jambo.
Naam.
Chai za asubuhi sijui umetumia chai ya aina gani?
Inaruhusiwa lakini.
Aha, na msikilizaji, natumai huna neno hapo ulipo. Nianze uchambuzi kwa yale yaliyopewa nafasi katika magazeti ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na gazeti la Le Potentiel. Habari kubwa iliyoandikwa pia katika magazeti mengine karibu yote huko DRC, L'actualité.cd, Forum des As, L'Observateur, lakini pia Politico.cd ni kuhusu kuteuliwa kwa Profesa Desire Kashmir Kolongele kuwa kaimu mkurugenzi, ukipenda mnadhimu wa afisi ya rais huko Kinshasa. Huyo anachukua kwa muda tu nafasi yake Vital Kamerhe ambaye yuko korokoroni.
Ningependa sana kusikia maoni ya wafuasi wa Kamerhe kuhusiana na hatua hiyo.
Bado nafikiri bila shaka wanatafakari.
Naam.
Aha, lakini tukielekea kule Kenya, gazeti Daily Nation la Kenya laandika nani anatarajiwa kuachishwa kazi katika bunge la kitaifa. Taifa Leo kwa upande wake laandika talaka chungu.
Na Lukumbuka, umeishiriki talaka ama hii taarifa inakufunza nini?
Hata kidogo. Haya ni mambo ya kisiasa, na siasa ujuavyo ni mchezo, wengine wanasema mchezo mchafu.
Naam. Ni siasa ambazo zimeanza ambazo zinatarajiwa kukamilika mwaka 2022 mapema sana.
Asi ni siasa za Kenya hizo.
Naam.
Iwacu la Burundi laandika kuhusu uchaguzi 2020, machafuko yaliyoshuhudiwa mwaka 2015 hayatakuwepo tena. Gazeti hapa linamnukuu msemaji wa Wizara ya Usalama na usalama wa umma ambaye katika mkutano na waandishi wa habari aliwashutumu vijana wa upande wa chama tawala CNDD-FDD na wale wa upande wa chama cha upinzani CNL kwa kushambuliana.
Nimesikia pia maaskofu wa kanisa Katoliki wakisema kwamba wanasiasa ndio wanachangia vurugu hizo, kwa hivyo wakataka wawajibike na wawajibishwe vile vile na vyombo vya usalama.
Tunawatakia kila la heri na tunatumai kwamba uchaguzi huo huko Burundi utafanyika katika hali tulivu. Uchaguzi wa Burundi, msikilizaji, ni tarehe 20 mwezi huu wa 5.
Naam. Wiki ijayo
Naam, New Times la Rwanda laandika kuhusu mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Paul Kagame akiongoza mkutano wa viongozi wa jumuiya hiyo kwa mfumo wa video na kuwataka viongozi hao kuimarisha ushirikiano wa kikanda juu ya mapambano dhidi ya virusi vya korona.
ni hatua ambayo itasaidia sana kupiga jeki vita hivi, maana vita vingi na visa vingi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa vimekuwa katika mpakani. Hivyo basi, iwapo mataifa yatashirikiana, ninaamini yatatokomeza kabisa maambukizi,
Mm-hmm. Lakini inaonekana waliohudhuria wamesikitika kwamba Burundi na Tanzania, nchi hizi mbili hazikuhudhuria wala kuonyesha ushirikiano.
kwa sababu ambazo unafahamu wewe ulikumbuka
Wao wenyewe ndo wanajua. The Monitor la Uganda laandika COVID-19, madereva wa malori kupata matokeo katika dakika 45 baada ya kupimwa. Mwananchi la Tanzania laandika BOT, yani Benki Kuu ya Tanzania legeza masharti kukabili corona. Nipashe kwa upande wake laandika serikali sukari yaja. Sudan Tribune laandika Sudan Kusini yaanza mapambano ya ndani na ya kimataifa katika ile mikakati ya kuzuia maambukizi ya COVID-19.
hiyo. Bwana Lukumbuka, ujue Sudan Kusini ni mataifa ambayo yamepata maambukizi siku za mwisho mwisho hivi.
Yani Sudan na Sudan Kusini.
Naam, hiyo itakuwa juhudi nzuri sana kwa iwapo viongozi watashirikiana eneo hilo ili kuzuia maambukizi, manake kama mataifa ya ng'ambo yameanza kudhibiti, hivyo basi Afrika pia yafaa tuanze kudhibiti.
Afrique Magazine, gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele, picha ya waziri mkuu wa Cote d'Ivoire, Waziri Coulibaly ambaye ameonekana kwa mara ya kwanza kwenye video huku, na hii ni mara baada ya kutibiwa kule nchini Ufaransa. Kulikuwa na minongono kwamba huenda asirudi tena. Uvumi huu ulienea katika nchi hiyo ya Cote d'Ivoire, lakini sasa mwenyewe amejitokeza hadharani.
Inakuwa ni imani kwa wafuasi wake.
Aha. Huko Ufaransa, nchini Ufaransa, magazeti karibu yote, Le Figaro, Le Parisien, Le Monde, magazeti haya yameandika kuhusu mkutano wa kwanza wa baraza la mawaziri ukiongozwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron baada ya kulegezwa, ingawa taratibu polepole tu, kwa hatua za watu kutotoka nje katika mji wa Paris. Lakini pia magazeti haya yameandika kuhusu kufunguliwa kwa shule. Nimalizie na La Liberation laandika kutowekwa kwa wakimbizi huko Ugiriki. Wengi wa wakimbizi hawa ni wale ambao walikuwa na kwenda kuomba hifadhi kutoka Uturuki. Benson, naona tuishie hapo kwa sasa.
Ni kushukuru sana Bwana Ruben Lukumbuka kwa kutuandalia uchambuzi wa magazeti ukiwa pale nje. Hakikisha kuwa unatoa hamasisho kwa raia kujikinga dhidi ya virusi vya korona, Bwana Lukumbuka.
Alshukrak.
Naam, sasa umewadia wakati wa kupata makala Habari Rafiki, naye Caroline Korir.
Kipindi ni Habari Rafiki, makala pekee kutoka hapa Radio France International inayokupa fursa wewe msikilizaji kutoa maoni yako kwa uhuru.
Msikilizaji, kesi ya matumizi mabaya ya fedha za umma dhidi ya mwanasiasa Vital Kamerhe nchini DRC imeanza kusikilizwa hapo jana. Kesi hiyo imeibua hisia mseto, baadhi ya raia wakihisi kuna mkono wa kisiasa. Je, una maoni gani? Mimi ni Carol Korir, karibu.
Mimi naitwa Chomsi kutoka Afrika Kusini. Unaposema kama kesi wengi wanasema kama ni ya kisiasa, hapo utakuwa kama kuwa hatutakuwa pamoja na wewe. Sababu gani? Niseme hivi, kuna maswali fulani ambayo unaweza kukajiuliza. Vipi kazi hazikuwepo za hizo kazi za siku 100 za rais, na kama kazi zilikuwepo, nani alikuwa coordinator wa kazi hizo, na vipi hela hazikutolewa kwenye benki kuu ya nchi ili kuendesha kazi hizo, na je hizo kazi zilimalizika kwa kadiri jinsi hela zilitolewa? Ndio swali za kujiuliza kabla ya kusema kama kesi ni ya kisiasa au namna gani.
Niite Efrem Kairivira Lukando, mwananchi wa Kongo. Mimi kuhusu swala hiyo, mimi natakia tu kila laheri vyombo ya sheria ili vipate kutuwekea wazi ukweli wa mambo, kwani si vizuri mwongozi mzima kuenda na kuiba mali ya nchi.
Naita nikiwa mjini Uvira, naitwa kwa jina Lora Ruteranya. Serikali au mahakama ifanye kazi yake. Ikikuta kama Kamerhe ni kweli amegusa pesa hizo, tungeomba afungwe kabisa, na kama hakugusa hiyo pesa aachiliwe huru.
Inaitwa Malango Seze Letre A Paracetamol kutoka Lweba tarafani Fizi, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi nadhani kwamba sheria ifate mkondo wake. Kama kweli atakuwa ametenda lile kosa la kuiba zile pesa, ahukumiwe kadiri ya kile ambacho amekwenda kukifanya, na kama atakuwa hakutenda kosa lolote, aachiwe huru na dunia nzima au watu wote wajue kwamba zile pesa si yeye amekuwa ameziiba, na ndani musiingie siasa.
Kwa majina naitwa Espoir Biimana, kipatikana Uvira, DRC Congo. Tusikuwe mtu atakayedanganya mtu mwingine kwa vitu ambavyo viko katika mahakama, kwa sababu mtu akishakuwa na kesi ni lazima asikilizwe, justice ifanye kazi yake, iamue.
Kwa majina naitwa mwanasheria Tresor Basubi kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiukweli kesi ya ufisadi yenye kumkaba Mheshimiwa Vital Kamerhe na wenzake ni kesi ambayo imepokelewa vizuri sana na sisi wanamemba wa shirika la kiraia, kwa sababu ni kesi ambayo italeta mwangaza kuhusu utumiaji ubaya wa pesa yenye ingetufalia sisi wa raia.
Toka DRC Masisi, mimi ni Cedric Kambazi Maneno. Kwa kweli, kufatana na kesi ya bwana Kamerhe, tunajua kama mambo yote yanayombana Kamerhe ni siasa ya Wakongomani. Kwa nini basi wataalamu wengine ambao walitajiwa na bwana Kamerhe mbele ya mahakama kuwa yeye si mmoja, amesema ni kweli, lakini yeye si mmoja ambaye amehusika na pesa hizo. Kwa nini basi wao wasiingizwe kizuizini kusema ili kwamba programu na mpango kamili wa kujua pesa zikaibiwa na nani ipatikane?
Mimi naitwa kwa jina la Elia Maguru, ni Mkongo ambaye inapatikana pamuji wa Kampala. Hii kesi siyo kusema ni kesi ya kisiasa, lakini ni kesi ambayo inaonekana vizuri, kwa sababu kwa French wanasema il n'y a pas de fumée sans feu, hakuwezi kuwa bila moto. Na ni kusema kama Vital Kamerhe amekumbwa na hii kesi, anajua vizuri vile vile hiyo vito inaendelea, lakini Wakongo tusiwe na kichwa mbele mbele kusema tunataka Vital Kamerhe atolewe jela, Vital Kamerhe hiyo kesi wamtolee. Kwa nini? Mwache sheria yenyewe ikamate mkondo wake.
Mimi ni Kasamba Sumaili Ndoi toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Pakindu Maniema. Raia sisi tunaangalia na tunafurahi sana.